Yangu wa pili na ni Evangelist William Musumbi. Yeye ndiye mwimbaji wa ule wimbo unaitwa Nipe Nguvu Bwana Niyashinde majaribu kazi ya utumwa, mimi nimekataa.
Majaribu.
Yeye nitaona kama nitampea imbe. Huyu nitampea imbe. Haleluya. Nikiandaa nitampea imbe leo. Haleluya.
Amen.
Huyu hata nisiposema hata sijui ameimba nyimbo ngapi. Lakini chenye ninaweza sema yeye ndiye mwimbaji mkubwa Kisii and Nyamira counties combined. Yeye ndiye ako na kikombe cha Nyamira na Kisii combined kama mwimbaji mkubwa. Anaitwa Chanso Thomas. Kwa bobasi saa hii yeye alianza uimbaji akaweka nyimbo zake kwa YouTube, only 3 years ndio zinaelekea kuisha na already ako na 21,000 subscribers. So you can imagine. Hallelujah. You can imagine. Nyimbo baba zimefika ngapi? Nina uhakika hata yeye hajui. Kwa sababu ni mingi sana. Zimefika ngapi? 30 kwenda juu. Yaani hajui ni ngapi kwa sababu ameimba nyimbo mingi, collabos na nini. Halafu kuna huyu msichana wangu mkubwa, msichana wangu mkubwa.
First born
Msichana wangu mkubwa. Kwa wasichana yeye ndiye first born na kwa vijana huyu ndiye first born.
na last.
Last born ni wewe unajua. Unajua. Tunaweza amua na yeye, unajua sasa si ninaweza sema last born ni chape. Unajua ni vizuri nijitetee. So huyu ndiye msichana wangu wa kipekee kwa sasa. Ndiye msichana wangu mkubwa. Haleluya. Anaitwa Ndanu, ndio mnajua sana. Ndanu. Najua wengine wanashindwa kwa nini wameitwa majina fani fani hivyo. Si kuna wengine wamejiuliza hivyo. Sasa mtajua tu baadaye. Sasa na huyu hata kama anakaa kama msichana wangu. Haleluya. Sasa ingine tunatembeana na yeye watu wanaanza kukasirika eti tunatembea na mtoto. Sasa wengine wanaanza kusema eti sasa pastor anahubiri akisema eti watoto waheshimiwe. Alafu na yeye anatembea na mtoto wa shule. Lakini anakaa kama mtoto wa shule, lakini hiyo miaka nayo haiwezi kuwa, si umekaribia 40. Ako karibu sana 40. Kama amebakisha ni 2 na ikienda sana 3. Umebakisha ngapi? Amebakisha 4 tu. Afikishe 40. So kuna uwezekano hao wote mnajiona mkiwa wanono wakubwa eti sasa mnamshinda, yeye ni mkubwa kuliko, ako na mtoto saa hii ambaye si mtoto, anaitwa teenager. Na yeye katika uzazi wake, watoto wake wote ni wanaume. That is why ameandikiwa hapa, I am now a man. Yaani hakuna mwenye si mnaona vile wameandika ama hamjaona? They are men. So inamaanisha mtoto wake last born, he is already a man. Alitangazwa na governor, si eti hivi hivi. Ama ulitangazwa na nani baba? Sudi David. Ulitangazwa na nani? Alitangazwa na governor mchana katikati kukiwa na watu karibu elfu ngapi? Nani alikuwa? Hao watu walikuwa kama wangapi? How many people walikuwa hapo? More than 10,000. Ulikuwa. Alitangazwa na governor eti kuanzia siku ya leo mkimuona Sudi David ni man. Hallelujah. Inua mkono juu wakuone. Waambie I am now a man. Yes. So ninashukuru Mungu sana. Mama yao pia ni mwimbaji. Yeye ndiye ameimba ule wimbo. Hiyo nitampea imbe. Kwa sababu nasikia vile mnasema, lakini mimi nilikuwa nataka kusema kwa sababu kuna yenye tumeimba na yeye, tuimbe hiyo inaitwa Hallelujah. Hallelujah. Yeah? Mnataka ninoka? Tutacheza? Nikifika hapo nicheze kabisa. Hiyo ndio mnataka? Ama ninoka?
Nacheza.
Sasa huyu anaitwa jina la kwao ni Ukambani. That is why mnasikia hiyo majina mengine inakuwa anaitwa Winfred Mutivi wa Katumu. Na nilimwambia asichange jina ati ajiite Winfred Mutivi kwa kipande yake, ati ajiite Winfred Mutivi wa Jared. Wewe ni bibi yangu, si mtoto wangu. Haleluya. Unajua kuna mistake mnafanyanga saa zingine unaona kama wewe. Haleluya.